وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الكرام، بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى. Tumemwacha Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam amepokelewa vizuri nyumbani mwa mzee wa Madiana Shuaib alayhi salam, katika riwaya za wanazuoni, na kukawa na mazungumzo baina ya binti ya Shuaib na babake. Akamwomba babake amwajiri kazi huyu mgeni aliyokuja nyumbani, na akasifu uaminifu na nguvu alizonazo. Babake akataka ushahidi, na akajieleza yule binti maneno yake, ukweli alionao. Alishuhudia kwenye kisima pale alivyonyanyua kile kifuniko, kisha vile vile alipokuwa anatembea aliamuriwa atembee nyuma ya huyu bwana. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam amepata makaribisho mazuri na binti huyu. Kama tulivyoeleza, ulama wanasema yale mazungumzo yake yameshiria kwamba amempenda Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, lakini hawezi kujiweka wazi kwa mzazi wake. Hapa ulama wameleta istinbat katika mazungumzo ya huyu binti, ya abati istajirhu, kuonyesha amevutiwa na Sayyidina Musa alivyomuona, nguvu zake na uaminifu wake. Wanasema ulama jambo ambalo ni mafunzo kwa Qur'ani, min haqqi al-khatibi an yakhtuba an yanzura ila makhtubatihi, ni haki kwa yoyote ambaye anataka kuoa, yani basi amwangalie yule mchumba wake, amuone. Hapa binti ya Shuaib alivutiwa na Sayyidina Musa alivyomuona na alivyoshuhudia uaminifu na nguvu alizokuwa nazo. Kwa hivyo sheria imeweka kwamba ni vizuri anayekwenda kuchumba mwanamke awe atamuona ili apate kile ambacho kitamvutia kwake. Yaqulu alayhi salatu wassalam, idha arada ahadukum azawaja falyulij basarahu, Mtume anasema mmoja wenu anapotaka kuoa basi atupe jicho, yani an yandhura ila makhtubatihi biidhni ahliha, amwangalie mchumba wake lakini kwa idhni ya watu wake, kwa njia ya adabu, awe atakuwa na mahram ya yule binti na yeye amwone yule anayetaka kumwoa yukoje. Sayyidina Shuaib alayhi salatu wasalam alipopata hizi sifa kwa binti yake, raghiba fi musaharatihi, ulama wanasema alivutiwa awe mume wa binti yake, alimpenda hata yeye, kwa sababu ni sifa hazipatikani kwa vijana walioko sehemu ya Madian. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn. Sayyidina Shuaib alimwambia Musa alayhi salatu wassalam, mimi nataka nikuoze mmoja wa hawa binti wawili, uoe mmoja wao. Suala hili laweza onekana zito, vipi baba amwambie mwanamume amuoe binti yake? Al-Imam Shaukani anasema hadhihi sunnatun thabitatun fil Islam, hili ni suala halina tabu, mtu aruhusiwa kumchagulia mume binti yake na kumwambia hasa yule mume kwamba mimi nataka umuoe binti yangu. Ni jambo ambalo limekubalika ndani ya Uislamu, thabita fil Islam. Al-Imam Al-Qurtubi anasema ardhu al-wali ibnatahu ala ar-rajul hadhihi sunnatun qa'ima, yani baba kumtaka mtu amuoe binti yake, asema hii ni sunna ambayo ipo, Ni jambo ambalo la kubalika, la hakuna shida wala hakuna aibu yoyote kwa yule baba. Arada Sayyidina Shuaib ibnatahu ala Musa, Nabii Shuaib alayhi salam alimwomba Musa amuoe binti yake. Wa arada Umar ibnatahu Hafsata ala Abi Bakr wa Uthman, vile vile Sayyidina Umar alimwomba Abu Bakri na Uthman kama watakubali mmoja wao amuoe binti yake. Ibn Umar kakake Hafsa anasema lamma taayyamat Hafsatu qala Umar li Abi Bakr in shita ankahtuka Hafsata binta Umar. Anasema Ibn Umar alipofiliwa dadangu Hafsa, amefiliwa na mumewe, baba alikwenda kwa Abi Bakr akamwambia, ikiwa uko tayari nikuoze binti yangu. Sayyidina Bakar alinyamaza, hakujibu, alinyamaza kimya. Alafu alipona hakuna majibu, alienda kwa Sayyidina Uthman, alikuwa amefiliwa na mkewe wakati huo binti Rasulillah Ruqayya, akamwambia Uthman, unaonaje umuoe Hafsa? Sayyidina Uthman akamwambia, la, mimi mpaka sasa sijaamua kuoa. Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo. Alafu Imam Qurtubi anasema wa'aradat almawhubatu nafsaha ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuna mwanamke yeye mwenyewe alijipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mtume amuoe, alitaka mwenyewe aolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamtaja ndani ya Qur'an Surat Al-Ahzab, wa imra'atun in wahabat nafsaha linnabi. Kwa hivyo ni jambo ambalo halina tabu, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, anapowajia mtu ambaye mnaridhika dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Kwa hivyo wewe baba unapomwona kijana mwenye dini, mwenye akhlaqi nzuri, hakuna ubaya kumwomba kwamba amuoe binti yako. Sayyidina Shuaib alayhi salatu wassalam yuko tayari kumwozesha Sayyidina Musa binti yake kwa mahari gani? Anasema ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Sayyidina Shuaib anamwambia niko tayari nikuoze binti yangu bishartin, lakini kwa sharti. Sharti yenyewe an takuna ajiran li 8 sinin tar'a fiha ghanami, uwe utabaki kwangu muda wa miaka 8 unalisha mbuzi zangu. An ta'mala indi ra'iyan lilghanam, miaka 8 uwe unalisha mifugo yangu. Yani haya ndio mahari ya Sayyidina Musa kumwoa binti huyu. Alafu akamwambia fa in atmamta 10 famin indik, lakini mwenyewe ukiona kwamba ukamilishe miaka 10, fadhalika tafadhulun mink wa laysa bilwajib alayk, itakuwa ni khiari yako, mimi sikulazimishi, lakini nachotaka miaka 8, ukizidisha 10 ni vizuri, khiari yako. Lakini alafu akamwambia wama uridu an ashuqa alayk, na mimi sina haja ya kukupa uzito zaidi, yani kupe tabu. Wama uridu an ashuqa alayk. Hapa ulama wa tafsiri wametoa istinbat kauli hii ya Nabii Shuaib, wama uridu an ashuqa alayk, wanasema huna isharatun latifatun jiddan liawliyai al-umur. Hapa kuna nukta muhimu, funzo kubwa kwa wazazi au wasimamizi wa watoto. Wanasema ulama, kauli hii ya Shuaib inashiria kwa baba, anaambiwa yani la tukallif khatib ibnatika ma la yutiq, usimkalifishe mwenye kuja kuposa mwanao mambo makubwa mazito ambayo hayawezi. Nabii Shuaib anamwambia Musa, wama uridu an ashuqa alaik. Kwa hivyo na wewe ni funzo katika Qur'an, usimkalifishe anayekuja kuoa amekuposa kwako, kampa mambo makubwa kwa kweli mazito zaidi ya uwezo wake. La tahtamma biaqwali nnas, na usijali maneno ya watu kwamba pengine umemtoa bure binti yako.
Wewe unalolifanya ni jambo la maana, kwa sababu huenda ikawa yahillu sifahu mahalla nikah. Ukiweka sheria ngumu, yule kijana atakwenda zake, ama kwa kuwa wamependana hana uwezo wa kuja kuoa, wakawa na urafiki, kukaingia zina, zina ikachukua nafasi mahala pa nikaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa taf'aluhu takun fil ardi takun fitnatun wa fasadun kabir. Yani tusiporahisisha haya mambo, mwisho wake itakuwa ni fitna na ufisadi. Binti yule atakuja zaa nyumbani, mtoto yule hajulikani babake, na madhara mengi ambayo lile dhambi la uzinifu. Kwa hivyo Nabii Shuaib akamwambia, sitaki kukupa uzito, satajiduni insha Allahu min as-salihin, na ukiishi na mimi utaniona kwamba ni mtu mzuri. Mwenyezi Mungu akiniwezesha nitaishi na wewe vizuri, hutaona mazito kwangu, nitakuwa mtu mlaini kwako na mwepesi. Lugha hapa anaizungumza Sayyidina Shuaib anaonyesha yani tawadhu, unyenyekevu wake kwa Allah. Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala asema satajiduni insha Allah, yani kama kwamba hajiamini yeye ni mtu mwenye khuluq, lakini tawadhu. Satajiduni insha Allah min as-salihin, miongoni mwa watu wema. Ni wema gani anamaanisha Sayyidina Shuaib? Ay wafiyan bil ahd, utaamini kwamba mimi ni mtu wa ahadi, sitakwenda kinyume. Ukikamilisha miaka 8 utaona ahadi yangu ni ya kweli. Mtu yeyote ambaye ana ahadi kwa lugha ya Qur'ani, huyu ni mtu mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu, hana imani asiye na uaminifu na hana dini asiye na ahadi. Kwa hivyo mtu akiwa na ahadi ana uaminifu, mina salihin, huyu ni mtu wa dini na ni mcha Mungu. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam qala dhalika baini wa bainak, na yeye akamwambia bana, haya ulionambia na ahadi ulionipa qaimun bainana la nakhruju anhu, na kuomba iwe ahadi hii mimi na wewe tutaitimiza, yani mtu asigeuke asimruke mwenzake. Dhalika baini wa bainak ayyama alajalaini qadaytu fala udwana alayya, nitakapokamilisha muda nitakaochagua katika kauli zako mbili, yani 10 ama 8 ama 10, fala udwana alayya, isiwe tabu kwangu nikiamua miaka 8 kusiwe na shida. Yani al-ahdu thaman wal ihsanu ashrun, ulivyotamka ni kwamba miaka 8 ndio ahadi, ama wema wangu mimi nikamilishe 10. Kwa hivyo kusiwe na tabu. Wallahu ala ma naqulu wakil, na shahidi wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya haya tuliyokubaliana. Hapa Ibn Abbas anasema Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam qada atamma al-ajalain wa akmalahuma wa awfahuma 10 sinin. Nabii Musa alilisha mbuzi za huyu mzee wa Madiana miaka 10, ule muda ambao kamili kabisa. Na yeye mzee huyu Shuaib akamuoza Musa binti yake. Katika hawa wawili alimuoza nani? Baadhi ya kauli za ulama wanasema alimuoza tilka allati dhahabat tatlubu Musa, yule aliyekwenda kumuita Nabii Musa ndiye aliozwa na akawa mke wake. Tumwache Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, amebahatika kupata mke kwa wema wake, kuwasaidia wale binti na uaminifu wake na uchamungu wake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min hayth la yahtasib. Nabii Musa hakudhania kama yeye anakimbia kifo, kumbe anakwenda kuoa. Yote ni natija, nataij za taqwa, thamara ya uchamungu na ubinadamu na wema. Baada hapo Sayyidina Musa maisha yake yalikwenda vipi, Qur'ani itatueleza. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.